Moja ya swali ambalo wanajiuliza mashabiki wa klabu ya Simba ni kwa nini Saido Ntibazonkiza ameweza kubakia jijini Dar es Salaam, hajaenda pale nchini Guinea kwenda kucheza katika mchezo dhidi ya Horoya. Swali hilo limeweza kuwaacha mashabiki wa Simba mdomo wazi. Nini hasa ambacho kinaendelea baina ya Saido Ntibazonkiza dhidi ya mabosi wake wapya Simba Sports Club? Tunatambua kwamba Saido tangu afike Simba ameweza kucheza mechi tatu za ushindani, yani mechi za ligi kuu nchini Tanzania NBC, na kuweza kufunga mabao 5. Taarifa za chini chini, taarifa ambazo sio rasmi, Saido Ntibazonkiza hajaweza kumaliziwa pesa zake ambazo zilikuwa zimesalia katika mkataba. Hivyo katika mikataba mbalimbali mchezaji huwa anasaini na klabu inaridhia ya kwamba baadhi ya fedha ama fungu lake lingine atalipwa baada ya muda kadhaa, lakini mpaka sasa Saido Ntibazonkiza hakuweza kukamilishiwa kiasi ambacho kiliweza kusalia katika mkataba wake, kitu ambacho kiliweza kumkera kweli kweli Saido Ntibazonkiza. Kama ambavyo unafahamu ya kwamba Saido ni mtu mwenye hasira sana, lakini pia nidhamu yake sio nzuri. Aliweza kukataa kabisa kuelekea pale nchini Guinea, akisalia pale jijini Dar es Salaam kwa sababu hajaweza kukamilishiwa fungu lake ambalo waliweza kukubaliana na Simba. Kwa hivyo Saido bado yuko jijini Dar es Salaam. Hizo ni taarifa za chini chini, taarifa ambazo sio rasmi, japo Waswahili wenyewe wanasema ya kwamba lisemwalo lipo, kama lipo basi laja. Pengine hiyo ndio sababu kuu ambayo Saido Ntibazonkiza hajaenda pale nchini Guinea.